BMG. Ufunuo wa Matumaini ni mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia Mei 12 hadi Juni 2 mwaka huu wa 2018. Unakaribishwa kwenye mahubiri ya neno la Mungu, mafundisho ya afya na mafundisho ya kaya na familia. Ewe mkazi wa Mwanza na wakazi wote wa kanda ya Ziwa na maeneo jirani, mnakaribishwa kukutana na mhutubu wa kimataifa wa mkutano huu, Mchungaji Mark Finley kutoka nchini Marekani. Mkutano huu utakujia mubashara kupitia Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio, YouTube katika Hope Channel Tanzania, program tumishi ya TAMC, Tune In pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Mkutano wa Ufunuo wa Matumaini utafuatiwa na TMI Extravaganza. Usikose, nyote mnakaribishwa.
Kwa ujumla, mkoa wa Mwanza tumepokea vitabu vyote tulivyopangiwa vya darasa la kwanza, la pili na la tatu kwa mujibu wa mtaala, na ni vitabu 500,446, na vyote tumevipokea, ambavyo vina gharama ya bilioni 1.3. Hivi leo hapa tunavyovipokea ni vya jiji la Mwanza, na ninaambiwa hivi ni vya kata mbili tu, kwa maana vipo vya kata zote, na sio vya kata zote, viko vya halmashauri zote, shule zote za msingi. Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kama kuzindua tu zoezi hili la kukabidhi vitabu vya darasa la kwanza, la pili na la tatu. Na mimi niseme tu kwamba sasa hivi kwenye mkoa wetu wa Mwanza, kwa maana ya vitabu hivi vya kujifunzia darasa la kwanza, la pili na la tatu, uwiano mpaka hivi tunavyozungumza ni wa kitabu kimoja kwa watoto watano. Lakini vitabu tulivyovipata kwenye jiji la Mwanza, uwiano sasa tunakwenda kitabu kimoja kwa mtoto mmoja. Lakini ukichukua uwiano wa mkoa mzima, tunaenda kwenye uwiano wa kitabu kimoja kwa watoto watatu. Lakini kwenye jiji la Mwanza kwa mfano, kuna halmashauri takriban 3 au 4 kati ya halmashauri 8. Tunaenda kwenye uwiano darasa la kwanza mpaka la tatu, kitabu kimoja kwa mtoto mmoja. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Nafikiria hii inayofanywa na serikali, ndani ya muda mfupi vitabu hivi vitafika mikoa yote, halmashauri zote, shule zote za msingi, kabla hatujaingia awamu ya shule za sekondari. Na masomo ambayo vitabu vyake vipo tumevipokea ni kuandika, kusoma, afya na mazingira, michezo na sanaa, maarifa ya jamii na Kiingereza. Kwa hiyo inakuja awamu nyingine ambayo itamalizia masomo yaliyobaki.
Tumepokea jumla ya vitabu 60,706 ambavyo vitapelekwa katika shule 80 za serikali, na kata ambazo zitanufaika ni kata 18 zilizoko katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa vitabu hivi ambavyo vimegawiwa kwa kuanzia darasa la kwanza hadi la tatu, ni kwamba vitakuwa na uwiano wa kitabu kimoja mwanafunzi mmoja. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tutakuwa tumepunguza uhaba wa vitabu vya wanafunzi, na kwa maana hiyo tunataraji tutapata wanafunzi wengi wanaojua kusoma, kuandika na kuhesabu kwa madarasa hayo ya chini, na kwa msingi huo tutakuwa tumeweza kuboresha kiwango cha elimu katika halmashauri ya jiji la Mwanza, lakini pia nadhani kwa taifa zima, kwa sababu vitabu hivi vimegawiwa kwa nchi nzima.
Hali haikuwa nzuri kwa kulingana na ongezeko la watoto. Mfano kama shuleni kwetu tumekuwa na watoto wengi, Kwa shule yangu tu na watoto zaidi ya karibia 3,000. Kwa hiyo ujua vitabu hivi vitasaidia sana. Vitapunguza ule msongamano wa watoto. Maana ilikuwa ni mtoto mmoja, yani uwiano wa mtoto kitabu kimoja watoto kama 20 hivi. Kwa sasa hivi itapunguza kwa kiasi kikubwa, pengine mtoto mmoja kwa kitabu kimoja kwa watoto watano. Kwa hiyo inapunguza kwa kiasi kikubwa.
Kwa jina naitwa Veronica James, nasoma shule ya Blale. Naishukuru sana serikali kwa kutuletea vitabu vya kujifunzia. Zamani tulikuwa tunajifunza kama kitabu kimoja, tunajifunza hata watu wengi sana, siwezi kusema idadi. Sasa hivi kwa vile tumepata vitabu tutaweza kufaulu na ufaulu wetu utakuwa mzuri.
Kama ambavyo mmeona ni tukio kwa kweli la kihistoria la kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa namna anavyotutumikia sisi wa Tanzania kwa moyo wetu, kwa moyo wote, kwa nguvu zake zote, kwa akili yake yote, kwa uwezo wake wote, kwa fikra zake zote, kwa busara na hekima zake zote. Leo mmeona tumekuzindua hapa ugawaji wa vitabu mkoa mzima viko 500,000 na kidogo, lakini kwa jiji la Mwanza tumepokea nakala zaidi ya 60,000 na mwaka jana tulipokea nakala zaidi ya 71,000. Kwa hiyo maana yake sisi katika jiji la Mwanza sasa tumekuwa sasa na uwiano wa mtoto mmoja kitabu kimoja. Sio jambo la kubeza, ni jambo la kupongeza kwa sababu tayari kwenye sekta ya elimu sasa darasa kwanza mpaka la tatu tumeanza kupiga hatua kubwa. Lakini sambamba na hilo la hivi vitu, sasa hivi serikali inaleta pesa kila mwezi kwa ajili ya kulipa fedha za uhamisho wa walimu, fedha kwa ajili ya walimu kuwahamisha, kuwapeleka, kurudisha nyumbani walimu wanaostaafu. Sasa hivi nina hela za ziada zipo na tunasubiri matatizo ya walimu liko pale. Ndio maana mkuu wa mkoa amesema mwalimu anayedai aje ofisini kwetu tujiridhishe, tuhakiki, tutalipa heka zake. Hela ipo. Asanteni sana.
Na ili vitabu vitunzwe vizuri, Mheshimiwa RC, ni lazima viwe covered. Na sio vyema vitabu vikaachwa namna hiyo, vitachanika kwa haraka sana. Sasa ni jukumu la wazazi na wenyewe pia kununua yale makava ili vitabu vizuri hivyo nimeviona vimependeza viweze kuwa covered. Anasema vinagandamiziwa kwa lugha nzuri ambayo naifahamu. Mkifanya hivyo vitatumika kwa muda mrefu sana. Mheshimiwa RC, nikushukuru sana.
BMG PamojaDaima.